Mr. Speaker, almost Jakababa 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Ati Raila Amolo Odinga akienda AU, sisi kama watu wa Luo Nyanza tutabaki na nani? Ati tumebaki ya yatima? Hatujabaki yatima. Raila Amolo Odinga ameenda kimwili, kimwili ameenda AU, lakini kiroho bado tutakuwa na yeye. Raila Odinga kama bado anapumua, anatembea, huyo ndio mtu yetu. Hatuna kingpin mwingine, ni Raila. Mambo ya kukuja kusema hapa so Raila akienda tunabaki na nani? Oh, tufuate. Mimi almost 1 hour nifuate Musalia Mudavadi, nitakuwa na akili mzuri kweli? So sisi kama watu wa Luo Nyanza, kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, hatuwezi support mtu mwingine, tuna support Raila, upende usipende. Kama hutaki kufuata Raila, hama Kenya, hama uhame Luo Nyanza. Sasa hivi almost 1 hour Raila Amolo Odinga anafanya kampeni, nitaenda mimi pia nitafanya kampeni venye naweza. Uganda ni karibu, nitaongea Busia, niingie Uganda nifanye kampeni ya Raila Amolo Odinga Uganda. So sisi kama watu wa Luo Nyanza bado tuko na baba. Hapo nimetoka. Mambo ya Kawira Mwangaza. Oh, watu wa Meru, mimi sio Mumeru. Watu wa Meru ndio wanajua, wanaweza jua ukweli ya maneno. Na mimi kama Mos, mimi maoni yangu kama mimi, oh, itakuwaje mtu ana yani kidogo tu kwamba akifanya kazi ma MCA ndio hao, yani mama hawezi fanya kazi ma MCAs, ma MCAs bwana, hiyo jinga ingekuwa hapa Nairobi, ati kila mara munaenda kwa Senate, kila mara kwa Senate, mama ataende nyumbani. Na hata for example, mama akienda nyumbani hakuna IEBC. Watu wa Meru, tumieni akili, wacheni kutumia akili kama helmet. IEBC hakuna.
Omosh.
Mama akienda nyumbani, Mr.
Mama akienda nyumbani ako na deputy wake.
Speaker,
Huyo deputy ndiye anaapishwa kama governor. Hiyo ndio sheria.
hiyo sheria sisi ndio tunatengeneza sheria, sisi ndio tunatengeneza sheria, na sisi pia ndio tunaweza haribu hiyo sheria. So Mr. Speaker,
Unaharibia watu wa Meru sheria.
so Mr. Speaker, nikuulize tu, nani alitengeneza sheria?
Ni wananchi.
Ni wananchi. Haya, sisi ndio tulitengeneza na sisi pia ndio tunaweza haribu.
Bwana.
IEBC hakuna. Bado unakuja mnapewa mdomo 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 ati mama aende nyumbani. Na wamama pia, wamama mheshimu wanaume. Nyinyi ni mbafu yetu. Wamama nyinyi ni mbafu yetu, mlitoka kwetu, so lazima mutusikie wamama. Na kama wewe ni mwanaume na uko hapa unaambia bibi yako ati bibi I love you 100%, wewe ni kumbafu sana. Penda bibi yako 65%, 35 weka kando. Akienda huwezi jinyonga. Na hii tabia kuna Wakisii. Wacha kupenda bibi yako, si ati nafanya wechara bibi yako. Naambia ukweli. Ati ukifika bibi I love you, I love you, umechukua mapenzi. Bibi aliwacha mama yake, akawacha baba yake, akakuja kwenyu. Wewe ukachukua akili yako yote ukaweka kwa bibi. Nani utajinyonga? Utajinyonga, Mr. Speaker, utajinyonga. Penda bibi yako 65, 35 toa. Hapo nimetoka. Mada niambie mada nyingine nikimalizia dini yangu.
Umemaliza, umemaliza.
Haya bana, sijamaliza.
Umemaliza. Ya corruption.
Haya, mambo ya corruption. Oh, corruption inaanza na wewe. Na Kenya lazima utoe. Kenya lazima utoe. Unajua saa hizi Kenya kazi ya kutafuta kazi Imekuwa ni kazi na lazima utoe ndio upate kazi. Kenya, serikali ya William Samoei Ruto sahi na Raila, lazima utoe, na ni kitu mbaya. Unauza shamba yako, unafundisha nayo mtoto wako, after kumfundisha akienda kutafuta kazi tena uuze shamba ingine ndiye apate kazi, ndio huyo mtoto afanye kazi alipe hiyo shamba, itakuwa 20 and 20 and 20 and 20 years. So corruption inaanza na wewe, na corruption lazima ndio upate kitu, lazima utoe. So ukitaka kitu enda kwa mfuko. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, mimi kama moja akababa 1 hour. Oh, nasikia watu wanaongea oh, mambo ya Raila, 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 Raila ametuacha na nani to support Stephen Kalonzo Musyoka kwa president ya Kenya. Hatujakataa kusupport Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye mwenyewe amejipanga. Kalonzo umejipanga. Tunataka kuwa strong. Waje kuweka mkutano Matu, Machakos, Mwingi, ikienda sana Githurai 45. Kuwa mtu strong na uchunge watu wa Mount Kenya hawa. Chunga watu wa Mount Kenya. Walidanganya Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga anapanda mlima. Raila anapanda na Teresa. Raila anapanda na Teresa. So uhakika Kiswahili hawa. Kiswahili ni sasa nataka kusema uhakika.
Uhakika. Uhakika.
Uhakika gani yenye uko nayo? Yenye sasa unaniambia ati sasa Stephen Kalonzo Musyoka ni mzuri sana kushinda Raila Amolo Odinga. Kama baba alikuwa na Matiang'i, akuwa na Uhuru, akuwa na deep state, tukaibiwa, Raila Amolo Odinga akaibiwa. Hadi sasa wewe umepiga kura, umepigia Stephen Kalonzo Musyoka, unaenda nyumbani, umefungua TV, umechukua remote, umeweka ati wacha ningoje matokeo. Stephen Kalonzo kwa president, utangoja hadi Yesu arudi. Ruto ni smart, huyu jamaa ni smart kwa hapa kwa akili. Penye Stephen Kalonzo Musyoka ameanza kufikiria nayo, penye Stephen Kalonzo Musyoka mafikirio yake imefika hapo, ndio ya Ruto imeanza nayo. Tuache bwana Ruto ni smart, jamaa ni smart kwa akili. Ndio utoe William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, bana, mtakuwa na kazi nyingi.
Asante Omosh. Utakuwa number 1.
Seti yangu. Asante sana Mr. Speaker.
Hajasema.